Hapa kwa mbingu zenye njia, zenye barabara mlizoziona nyie, mmekubaliana kama ni kama barabara au sio? Kama barabara. Na Allah anasema hivi, Mtume Muhammad, ndugu zangu Waislamu, aliyejua yote yote haya aliyejua wapi kama sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo aliyemfundisha na akamwambia haya ndiyo yapo katika anga za mbali. Sallu ala Muhammad. Alafu jambo la wote nyinyi mnajua rose, ua lekundu zuri kabisa, mnalijua? Katika Surat Rahman, mara nyingi mnasoma Surat Rahman aya 37, anasema jalla jalalu, fa idha nshaqqati as-sama'u fakanat wardatan. Katika lugha ya Kiarabu ua linaitwa nini? Warda. Na ua linaitwa nini? Fa idha nshaqqati as-sama'u fakanat wardatan kaddihani. Warda ni nini mmesema? Ua, rose. Wana science wamepiga picha za mbali wakagundua sehemu fulani ni kama ua vile vile unavyoliona ua wewe, lililochanua. Itakapopasuka mbingu ikawa nyekundu, wekundu huu ni wekundu wa ua kama mafuta. Sasa angalia picha iliyotuletea tafsiri nzuri kabisa ya ua lililotajwa katika aya hii. Ni kama ua au sio ua? Hii ni kama ua au sio ua? Mbona msemi ua ua? Qur'ani inasema itapopasuka ikawa kama ua, na hii ni picha ya ua kabisa lililochanua. Fasadaqa Allahu. Alafu hii ni kuongeza faida tu. Mtume Muhammad طبعا hapa inapo samani jua limeshikwa hapa jua limeshikwa, mwezi unakuja mbele ya jua. Ukiangalia hapa ni mchana, mwezi umekuja mbele ya jua. Walikuwa nafikiri zamani watu wa ujahilia jua likishikwa au mwezi, wanasema, Mtume anauliza kwa nini? Wanasema leo amekufa mtu mkubwa sana au amezaliwa mtu mkubwa sana. Kuna mtu mkubwa atakuwa na shani katika maisha, amezaliwa au amekufa mtu mwenye cheo kikubwa au mtu maarufu sana. Mtume akamwambia hapana. Hata alipokufa mtoto wake Ibrahim alayhi salam, wakasema na siku hiyo jua, wakasema Mtume akataka kuhakikishia kwamba ash-shamsu wal qamar, jua na mwezi, ayatani, ni aya, ishara katika ishara za Mwenyezi Mungu, la yakhsifani, habishiku li mauti ahad wala lihayati, sio kwa sababu amekufa mtu ndio imeshikwa jua au mwezi au kwa kuzaliwa mtu. Fa idha raaitum, mkiona hali kama hizi, fafza'u, kimbilieni, dhikrullah, kumdhukuru Allah kwa wingi na kusali as-salah. Alafu picha hii angalia vizuri kabisa hapa, ardhi kwa upande huu liko jua, ili nini? Wewe umesimama huku hapo ulipokaa hapo, unaiona ardhi imefunika jua, wewe haulioni jua. Picha hii ione hivi hivi, lakini inahakikisha aya katika Qur'ani. Tulishawahi kusikia kama da imetokea ajali mbaya kabisa, jua na mwezi yamegongana, ardhi na mwezi vimegongana, tumekusikia? Sasa angalia aya inasema nini? Anasema katika sura Yasin aya 40, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahuna. Haliwi jua kufikia mwezi wala usiku kuupita mchana, na vyote vinaogelea katika njia zao. Kila kimoja Allah kakifanyia njia yake. Ndio maana nyie hadi leo hamjasikia kabisa viwili kugongana. Kila kimoja kakifanyia nini? Njia yake, njia yake. Alafu ardhi ni kubwa. Ardhi tukiipunguza, anasema Jalla Jalalu. Leo angalia, tumeanza kusikia miaka mitano, kuanzia miaka mitano nyuma hadi leo tunasikia kwamba milima mikubwa mikubwa ya barafu iliyokuwa juu ya ardhi na chini ya ardhi inafanya nini? Ina nini? Inayayuka. Pamoja na milima ya barafu, ardhi inakuwa kubwa. Ikiyayuka hii barafu ya juu na ya chini, Size ya ardhi itabaki ile ile? Itapungua? Zikiyayuka barafu za juu na za chini, size ya ardhi itabaki ile ile au itapungua? Ni milima, nakwambia, milima mikubwa ya barafu, milima mikubwa kabisa ya barafu. Sasa tuseme sasa hivi huu ni mlima uko juu ya ardhi, sawa? Are you with me? Huu ni mlima upo juu ya ardhi, mlima wa barafu. Ardhi sasa hivi saizi yake ni hadi hapa, tukiipima ardhi saizi yake hadi sasa ni hadi wapi? Ni hadi hapa. Likiyayuka hili itakuwa hadi hapa, hadi chini. Ili limeyayuka hili itakuwa ardhi hadi wapi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya haya wanasema wanasayansi wa leo kwamba ardhi yenyewe, acha barafu, ardhi yenyewe kwa upande wa juu katika ncha zake, katika ncha zake ardhi yenyewe huku inapukutika, na yanayopukutika yanaingia katika bahari, na ardhi kwa chini huku inapukutika na yanayopukutika yanaingia katika ardhi. Ina maana size ya ardhi juu inapungua na chini. Wamegundua haya wao, haya ndiyo walioyagundua wao. Allah anasema nini katika Qur'ani? Semeni jalla jalalu, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisabi. Nini maajabu ya Qur'ani haya? Miaka elfu Mtume alijua kama kuna wakati barafu zitayayuka? Nani kamwambia? Je, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, hawakuona kwamba tunaifikia ardhi tukiipunguza nchani mwake, tukiipunguza nchani mwake? Wanayoyagundua wao, Qur'ani ilishasema miaka na miaka nyuma, na Mwenyezi Mungu huhukumu na hapana wa kupinga hukumu yake, naye ni mwepesi wa kuhesabu. Lakini la muhimu kulizingatia hapa, tunaifikia ardhi tukiipunguza nchani mwake, na nchani leo ncha zake zinayayuka na ardhi zinapukutika huku na huku, na haya ndiyo science inayoyakubali moja baada ya lingine, mashariki na magharibi. Na hii ni darsa muhimu sana. Nauliza swali, wakati leo sisi tumeingia usiku, kuna sehemu nyingine mchana katika ardhi? Kwa hiyo usiku wa watu unawaletea watu wengine nini? Mchana. Na mchana wa watu unawaletea watu wengine usiku. Kwa hiyo hawa wanakuwa na mashariki yao na hawa wanakuwa na mashariki yao, hawa wanakuwa na magharibi yao na hawa wanakuwa na magharibi yao. Na ndiyo sababu ya kuwa katika kila wakati katika ardhi kuna adhana inaadhiniwa. Ndio ikawa sababu katika kila wakati wakiadhini hawa alfajiri, huku inaadhiniwa magharibi, wakimaliza hawa magharibi kule inaadhiniwa dhuhuri, kianzia dhuhuri huku inaadhini alasiri, ikimaliza alasiri huku watu wanasali isha, ikimaliza adhana hainyamazi. Na yako mahesabu wana science leo wameifanya mahesabu ya adhana, inaonyesha kwamba adhana hainyamazi katika ardhi hii. Sasa kila mashariki kuna, kwa wengine kuna aya. Tuone, tunasoma sisi katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala uqsimu birabbi. Alafu kabla aya hii, Qur'ani mara nyingi unakuta rabbul mashriqaini wal maghribaini, alafu aya nyingine rabbul mashriqi, alafu rabbul mashariqi. Ala, mbona hapa mbili na hapa nne na hapa nyingi, na Mungu ni mmoja? Sasa tukisema rabbul mashriqi wal maghribi inakupeleka wapi? Magharibi yetu sisi inawapa watu wengine, na sisi asubuhi tulikuwa tuna mashariki yetu, si ndio? Sisi tulikuwa na mashariki yetu na wao wana magharibi. Kwa hiyo rabbul mashriqi yetu wa rabbul maghribi yetu sisi, na kwa watu wengine rabbul mashriqi wal maghribi kwao wao. Aya sasa angalia, sisi na watu wengine ambao sisi ukiingia usiku wao wanakuwa mchana. Aya, tukisema rabbul mashriqaini wal maghribaini katika masaa 24, katika masaa 24 kunakuwa kuna mashariki ngapi?